Prophet Sanga.
Naweza kusema kwamba uwepo wangu mahali hapa nimeokoka rasmi.
Niko mzima, namshukuru Mungu sana. Sijui nimwambie nini Mungu kwa madhabahu hii.
Naitwa Mrs. Jafet, natokea Tabata.
Mhm.
Nimekuja kushuhudia, namshukuru Mungu. Jana kwenye mkesha, jana asubuhi, mtumishi aliniambia alichokuwa anaona kwenye ndoa yangu.
You, what's happening in the marriage? You.
I don't.
You don't know. Why is you alone?
My husband is at home.
Pray for him more. Things are not okay.
Yeah.
Things are not okay.
Yeah.
He's not respecting you as a mom in the house.
It's true. Yeah.
Yeah, he's not respecting you as the mom in the house.
Yeah.
I see you praying a lot, and there are a lot of challenge in your marriage, even financial.
Yeah, it's true. Yeah. Yeah.
Things are not moving.
Yeah. Yeah.
Vitu haviendi kwenye financial, mambo ya uchumi.
Yeah. Yeah.
Yes. Lakini pia I don't see your husband respect you as mom in the house.
It's true.
You just there as a wife.
Yeah. Yeah.
So you don't get baby care from your husband.
Yeah, it's true.
Okay. God loves you. As I'm talking to you, breakthrough is going to happen in your life, in your marriage.
Amen.
Because there are some things you solve yourself in the house.
Yeah, it's true.
It's true what?
There are a lot of things I'm struggling myself.
God loves you.
Amen.
I will pray for you and God will see you through.
Amen. Nimekuja kushuhudia, namshukuru Mungu. Jana kwenye mkesha, jana asubuhi, mtumishi aliniambia alichokuwa anaona kwenye ndoa yangu, lakini namshukuru Mungu akaniambia amenifanyia maombi, na kweli Mungu ni mwema. Nafika nyumbani kwa mara ya kwanza. Sasa ukituona ulikuwa unatuona tuko kwenye peace marriage, lakini mimi ndio nilikuwa najua ninavyo struggle kwenye nyumba yangu. Hata mama yangu mzazi hakuwahi kujua, wala babangu hakujua napita mahali gani. Lakini namshukuru Mungu kipekee ndio mtumishi wa kwanza kwanza aliyeweza kunoti hicho kitu. Na ndani yake, na isitoshe nimekwenda kwenye baadhi ya makanisa nakosa amani, na kweli Mungu ni mwema, hakuna aliyeweza kuniona wala kusema jambo langu. Ni mtumishi wa kwanza aliyeweza kuona na kusema jambo langu na kupata hata karama ya kuniombea, lakini wengine hawajawahi kupewa kibali.
Pigie Yesu makofi. Kote alikoenda, lakini anasema baada ya kufika mahali hapa ni mtumishi wa kwanza ambaye amefanyaje? Anamuelezea Kristo ndani ya baba yetu wa kiroho. Hebu mpigie Yesu makofi.
One touch for deliverance now. One touch for deliverance now. I touch you by faith now. By faith I deliver in the name of Jesus. By faith get your deliverance now.
Na kikweli kabisa nikienda kokote huwa namuomba Mungu, namwambia naomba Kristo ndo asimame mbele yangu. Kama hana bora afungue kinywa asiongee chochote. Na kweli ndivyo ilivyokuwa, lakini jana kwa mara ya kwanza namshukuru Mungu ameongea. Nafika nyumbani kwanza, tukiwa njiani mume wangu anaanza kupiga simu. Hey, nikamwambia tuko njiani tunarudi, tuko na dada, ngoja basi nakuja. Unakuja? Nikamwambia.
Prophet spoke to you, no breakthrough is near to you.
Amen.
Mshukuru Mungu ameongea, nafika nyumbani. Kwanza tukiwa njiani mume wangu anaanza kupiga simu. Hey, nikamwambia tuko njiani tunarudi, tuko na dada, ngoja basi nakuja. Unakuja? Nikamwambia nafika pale nakuta kanunua kitenge kwenye mnada wa jumuiya, kanunua kitenge, ambia nimekununulia kitenge tena 50,000 na nimelipa. Na isitoshe kulikuwa na tuna mchango wa kujenga madhabahu ya usharika, make mimi nasali KKT. Kwa hiyo akaniambia na nimetoa nadhiri yetu na nimesemea mpaka watoto wangu wote wawili nimewatolea nadhiri. Kwa mara ya kwanza, kwa sababu kwanza alikuwa kweli ananunua mwanzo, lakini akija akipata hela anasikia nimelipa na hiki. Namwambia mbona za kwako useme umelipa shilingi ngapi? Lakini ukinunulia kitu unakijudge. Nikawa najisikia vibaya. Baadaye nikamwambia mimi naona tu acha. Lakini namshukuru Mungu kwa mara ya kwanza ananiambia na nimelipa, yani usiwe na hofu na nimetoa nadhiri.
Hebu subiri kwanza. Ni muda gani toka aache kununulia zawadi?
Sisi tuna miaka 22 ya ndoa. Lakini yani ni nafikiri zaidi ya miaka hata 15 sasa.
Pigia Yesu makofi.
Kwa hiyo nimemshukuru Mungu kwanza jinsi ambavyo amemfungua, sio kwangu tu, hata kwa watoto wake, kwa sababu hata tulivyokuwa tukiishi siku zote nikitaka kitu kwa ajili ya watoto wangu namwambia ili atoe hela yeye. Maana kweli napata, namshukuru Mungu. Lakini natamani na baba naye awe responsible. Nikitaka atoe nitumie gia ya watoto wa ndugu zake. Naambia unajua fulani hana nguo. He, shilingi ngapi? Lakini nikisema watoto wangu unajua hamna hela. Hata nikisema da watoto hamna hela. Kwa hiyo nikitaka nipate hela kwake, nitumie jina la mtoto wa ndugu. Naambia unajua fulani hana nguo. Ah, basi angalia, kachague nguo za 200,000. Kwa hiyo nichukulie na wengine, chukua. Lakini niwe nimetanguliza mtoto wa ndugu yake. Lakini kwa mara ya kwanza kutoa nadhiri na anasema nitawalipia wanangu, ila nawataka waingie hamasa ya kumtolea Mungu. Nimemshukuru Mungu.
Sifa na utukufu kwa Bwana. Endelea kumtukuza Kristo kwa ushuhuda huo, na Mungu aendelee kuimarisha ndoa yenu na familia yenu pia.
Amen.
Naamini kabisa Mungu wa mahali hapa, wa baba yetu wa kiroho, ataendelea kuonekana kwenye maisha yako.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Mungu akubariki sana.